Jamii.
Waalaikum salaam.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuingia katika visiwa hivi salama. Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri na nadhani baadaye itakuwa mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kwa kila mchezaji aliyokuja huku kajiandaa vizuri na mwalimu kamuona, ndio maana amefika huku.
Asante.
Kwanza na morali kama nilivyotoka kuongea awali, kwa kila mchezaji anahitaji nafasi ya kufanya kazi, na Simba sasa hivi alokuwa ndani, alokuwa yuko nje, wote ni watu ambao wanataka kufanya kitu. Kwa timu kwanza, alafu performance ya mtu inakuja. Kuhusiana na masuala gani mengine?
Nyumbani. Nyumbani.
Nyumbani. Nashukuru Mungu kwanza na nashukuru pia Azamu kwa kuleta mechi huku, kwa sababu nadhani wana Simba wameimisi sana timu yao. Kwa hivyo
Mwingine anakuuliza unajisikiaje kucheza kwenye sehemu ambayo umetokea.
najisikia vizuri ukizingatia ni ardhi ya nyumbani kwetu. Najisikia vizuri kwa sababu huku ndo kuna familia yangu yote. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi Azam kuileta mechi huku, na Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata nafasi nitafanyia kitu. Nitajisikia vizuri kwa sababu katika kazi yetu au karia yetu, mchezaji akikutana na timu kubwa au akicheza na wachezaji wakubwa, na yeye ndo anazidi kuwa mkubwa. Mimi nadhani Azam msimu ulioisha hakuna mechi niliocheza nao. Kwa hiyo hata hivyo nimewamisi sana. Kwa hiyo nikipata nafasi nitafanya kitu.
Sawa, sasa
Nikimuongelea mwalimu, simuongelei mwalimu, tunamuongelea mzazi pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kuwa unacheza lakini anaweza kukufuata akakwambia siwezi kukutumia kwa sababu ya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anakuandaa kwa usione kama uchezi kwa sababu wewe hujui mpira au vipi. Wewe uchezi kwa sababu kuna hichi na hichi na hichi, au mechi haikuhitaji. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaongea vizuri na wachezaji. Sijui uko mbele tunakokwenda, lakini tangia tumeanza hivi ni mzazi, sio mwalimu tu. Yes.
Sawa, Awesu sasa.